Freeman Mbowe atoa kauli wanachama wa Chadema waliokamatwa waachiliwe. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kupitia akaunti yake ya mtandao wa X amelaani mauaji na kujeruhiwa kwa wagombea, viongozi, wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo Steven Chalamila wa jimbo la Tunduma, Modestus Tisimbilwa wa kata ya Gongo la Mboto na George Juma Mohamed wa kata ya Mkwese. Aidha, ametoa wito kwa jeshi la polisi kuwaachia huru wanachama na viongozi wa chama hicho waliokuwa wamezuiliwa, kura batili na bandia zikiingizwa katika vituo vya kupigia kura Novemba 27 mwaka 2024, wakati zoezi la upigaji kura likiendelea maeneo mbalimbali hapa nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kupitia akaunti yake ya mtandao wa X amelaani mauaji na kujeruhiwa kwa viongozi na wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo Steven Chalamila wa jimbo la Tunduma, Modestus Tisimbilwa wa kata ya Gongo la Mboto na George Juma Mohamed wa kata ya Mkwese. Naye serikali yaonywa kuhusu kukopa shilingi trilioni 3.96 kutoka Falme za Kiarabu. Shirika la Fedha la Kimataifa IMF limeonya serikali ya Rais William Ruto kuhusu mpango wa kuchukua mkopo wa dola bilioni 1.5, zaidi ya shilingi trilioni 3.96, kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na kueleza kuwa mkopo huo utaathiri uchumi wa ndani. IMF imesema tunatathmini Kenya kuhusu kuwa na hatari kubwa ya kukumbwa na mzigo wa madeni. Ukopaji wowote mpya unapaswa kuzingatia muktadha wa mkakati wa kifedha wa kupunguza udhaifu wa deni lililopo kuhusu kushughulikia changamoto za nyuma na zinazoibuka. Aidha, taarifa kutoka IMF imeonya kuwa watunga sera nchini humo wanakabiliwa na hatua tata kati ya kuongeza mapato ya ndani na kushughulikia mahitaji makubwa ya matumizi na maeneo ya kipaumbele kama afya, elimu na kusimamia deni la serikali linaloongezeka. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye shirika la fedha la kimataifa IMF limeionya serikali ya Rais William Ruto kuhusu mpango wa kuchukua mkopo wa dola bilioni 1.5, zaidi ya shilingi trilioni 3.96, kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na kueleza kuwa mkopo huo utaathiri uchumi wa ndani. Jeshi la polisi latoa kauli, hatujapokea malalamiko ya Green Guard. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa Augustino Senga amezungumza na kueleza hajapokea malalamiko kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu wanachama wao kutishiwa kwa mapanga katika vituo vya kupigia kura wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka 2024. Kauli hiyo imetolewa baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa Isa Kwisa Tobias Lupembe kusema kuna malalamiko mengi ya Green Guard wameenda kwenye vituo vya kupigia kura wakiwa na mapanga na visu, wanatisha mawakala na wanachama wetu kwa kupiga kura. Jeshi la polisi lipo na sio mara ya kwanza wanalalamikia kitu kama hicho. Ilianza wakati wa uandikishaji na uteuzi, watu wamepigwa sana. Ni taarifa kutoka huko Songwe. Hatimaye kamanda wa jeshi la polisi mkoa Augustino Senga amezungumza na kueleza hajapokea malalamiko kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu wanachama wao kutishiwa kwa mapanga katika vituo vya kupigia kura wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka 2024. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM adaiwa kukutwa na kura feki. Anayedaiwa kuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Mgela B kata ya Mwandinga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Safarina Balukule amekamatwa alfajiri ya Novemba 27 mwaka 2024 akiwa na kura ambazo zimeonekana kuwa na muhuri wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ni taarifa kutoka Kigoma. Anayedaiwa kuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji wa Mgela B kata Mwandinga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Safania Balukule amekamatwa alfajiri ya Novemba 27 mwaka 2024 akiwa na kura ambazo zimeonekana kuwa na mihuri ya Tume ya Uchaguzi.